Alright. Hapa tunasema tuko PEFA ya The Fathers ambapo kuna mashindano ya watoto inaendelea mbele, na siku ya leo tuko na mwalimu kutoka Mirera ambaye anaweza tuambia ni mambo gani ama nini wamefikiria kufanya jambo kazi. How are you?
I'm good. Yeah.
Uko sawa kabisa?
Niko salama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefurahia sana kukuona na nikasikia ile kazi ambayo unafanya ya watoto.
Pia mimi nimefurahia. Naam. Yeah.
Huku ni Embu Kirinyaga TV.
Aha.
So wacha wakujue zaidi na majina, kwenye unakaa, sababu ya kuwa huku.
Aha. Kwa majina ninaitwa Morgan Mushiri na mimi ni mwanafunzi katika shule ya college inaitwa Nyeri Technical na ninafanya diploma in tourism management na mimi pia ni mwalimu wa watoto katika kanisa letu la Mirera.
Yeah.
Ndio.
Okay. Sasa Peter, umejipeka chini ukaingia kiwango cha watoto. Na hiyo ndio maandiko inasema. Na siku ya leo naona mko na mashindano mnaendelea mbele hivi. Hiyo kitu imekuchukua aje?
Naam, kazi hii kama haujaitwa ni ngumu. Manake inachukulia watoto. Na watoto ina entails mambo mingi. Mtoto lazima hata akikuja akupake uchafu, lazima ukubali. Kama hauna huo wito, itakuia vigumu. Kwa hivyo inalazimu mtu kuwa na wito, ndiposa akae na watoto.
Okay.
Naam.
Ninaona unachanganyikana na watoto huku, unaona mnafanya nini, unawapanga, unaingiza huko ndani. Huoni kama kiwango yako ya college inateremka ama?
Kama vile nilivyosema hapo awali, hii kazi inataka wito. Bila ya wito na ushuke, ndiposa ufanane kama huo mtoto, itakuia vigumu kufanya hii kazi.
Okay.
Sa ukikuja uanze kuleta daraja zako, umesoma mpaka university, ukileta hiyo daraja kwa watoto itakuia vigumu. Kwa hivyo ukiingia kwa watoto unashuka kama watoto, hata unapoingia darasani kuwafundisha Sunday school, hauendi kutoa ati ushuhuda kama wa mtu mzima, unaenda unatoa ushuhuda kama wa mtoto, lazima unyenyekee kama mtoto.
Okay. Okay. Leo tunaona kama mko mashindano mkiwa PEFA Church na mmekutana The Fathers all the way from Mirera.
Naam.
Ni jambo gani ambao inaonekana umeweka motisha kwa watoto?
Oh, jambo ambalo tunaweka motisha, kitu ya kwanza ni kukuza vipawa. Na tumekuja kushindana mambo na kuimba, mambo na kudance, mambo na poems, ndiposa kipawa cha mtoto kikue. Na baada ya kushinda hapa wanaenda region, katika makanisa yetu ya PEFA Kirinyaga region, na hilo ni jambo la maana.
Okay.
Ndio.
Mi nafurahi sana kuona pia bado mnaendelea tu na mashindano huku. Kwa miaka 5 ambayo inakuja, unaona hawa watoto watakuwa na kiwango gani ya nini ya umungu?
Mimi ni mwalimu mwenye maono, na bila maono hakuna mahali unakoelekea. Kwa hivyo mimi maono yangu, hawa watoto ninakuza vipawa. Na ninajua mara moja labda ninakuza mwalimu wa kesho, ninakuza rais wa kesho, ninakuza hata mbunge wa kesho, na pia mchungaji wa kesho.
Yeah.
Kwa hivyo nina maono ya hawa watoto. Naam.
Okay, kwa miaka ingine 5, sasa umeanzania nao hapo, maybe ni miaka 10, 13 kupanda juu. Unaona kwa miaka ingine 5 watakuwa na mambo gani ya ulezi ya kimungu?
Okay, mambo ya miaka 5 ijayo kulingana na vile nimewafundisha na vile wanaendelea. Miaka 5 ijayo ninaona viumbe ambao watang'aa, si hapa katika Kirinyaga peke yake, hata si hapa katika maeneo ya Embu, mpaka taifa mzima. Ninaona watoto ambao watakuwa na grade nzuri, wataenda katika vyuo vikuu na makoleji na wakiwa na Mungu ndani yao. Kwa sababu saizi kuna lugha inasema mti huwa unateremshwa ama huwa unawekwa sababa ukiwa mdogo.
Okay. Uko very good.
Kwa hivyo sasa wakati unataka ati kuweka mti ukiwa mkubwa itakuvia vigumu.
Okay.
Kwa hivyo sasa hata saizi hata akienda huko college na university akiwa amebeba Mungu, akitaka kutoka katika njia za Mungu atakumbuka, hey, na Teacher Morgan aliniambia ABCD.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kwa hivyo sasa akifanya hivyo itarudi sasa imrudishe katika njia za Bwana.
Okay.
Yeah.
Ukiwa Morgan na sasa wewe ni wa Mirera, umesimama timu yako ya Mirera ishinde. Unaonaje? Mtachukua hiki kikombe ama sasa ni Morgan anaongea sasa.
Sisi tunakuja kama tumejiamini.
Okay.
Na wakati tumekusanya makanisa yetu, haukuji kama ati, na wakati unaenda mashindano, hata Paulo alisema ninakimbia katika mashindano haya ndiposa nishinde na niguze hiyo uzi.
Mshinde.
Kwa hivyo hatuwezi kuja hapa na hakuna mshindani anaenda kushindana akiwa na moyo wa kushindwa, hata kama uko namna gani.
Ni kweli.
Kwa hivyo sisi tuna motisha ya kwamba tutabeba kikombe.
Okay, kwa hivyo mimi namuombea heri na fanaka, hii kikombe iwe yenu.
Aha.
Na baada ya hiyo, Embu Kirinyaga TV bado itataka kujua ni nani mshindi na ni nani ameprosper, si ndio?
Amen. Aha.
Sawa sana Morgan.
Asante sana.
Embu Kirinyaga TV nite FKK.
Thank you.
Asante sana.